Assist the workers as it should have. The government did this in order to tactfully confuse the disenchanted workers and lead them to believe that the newly formed organization was going to take care of their interests. What that relates to today is we have voted in members of parliament, we have voted in governors and senators who are supposed to represent the interests of the people. And we have seen that the interests of the people have not been considered at all. So the first thing I would like to commend the Senate and the National Assembly for public participation. However, I would like to call out the fact that public participation is on selected topics. There are certain topics that public participation was necessary and it was not done. So as much as we are commending you for allowing the public to come here, there are things that have not been done. Next, I would like to address the Senator of Nandi. The president has been comparing Kenya to developed countries such as the United States. And I ask you this. If we are being compared to the United States in certain matters such as education, agriculture, and all that, how is it that you have gone overseas and you have been to, what do they call? They call them benchmarking. You have been to a benchmarking in the let's say in the United States. You have seen that they do this for 4 years. They are members of the members that represent the public are elected for 4 years. Why is it that you compare us to them in certain matters, but in other matters you choose to do your own things? What do you think 7 years?
Naam, so Dakta mtazamaji, ndio maoni yanayoendelea kuchukuliwa katika jumba la KICC mbele ya kamati ya JLAC. Na ndani ya studio ninao wachanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia vile vile wakili akiwa ndani ya studio. Kuna hili swala ambalo limeweza kujitokeza, sijui nyinyi mnaliona vipi? Kuna mmoja ambaye ni seneta wa Nandi anasema kwamba wanahitaji muda zaidi, miaka 7, lakini kuna huu mwingine wa Kiambu anasema hapana, miaka 7 ni mingi, hata hii 5 ambayo mliopewa bado ni mingi, tunahitaji kupunguza hadi miaka 4. Ni mchezo gani ambao unachezwa kwa hivi sasa?
Lulu, nitakwambia hivi, bado niko pale pale kwamba leo serikali imeingia. Let's say tulikuwa na serikali ya Jubilee, tukaja serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza ilivyoingia, unasikia mtu anakuambia sisi ni wapya, unashindwa kuelewa wapya kivipi? Wao ndio walikuwepo, wataendelea kuwepo, wataendelea kuja. Lakini mtu anakuambia sisi ni wapya, unashindwa upya huu umekuja wapi? Kwani kuna serikali imekuja mpya? Serikali ilikuwa mpya mwaka 1963 wakati tulipata uhuru. Lakini kila tunapofanya uchaguzi tunakuja, ina maana serikali inaendelea kuwepo, kila kitu kinaendelea kuwepo, isipokuwa ni watu wameondoka hawa, wameingia hawa. Walioondoka wameacha ofisi jinsi ilivyokuwa. Ina maana wewe unachukulia pale ukisonga. Ukumbuke wakati serikali iliingia mamlakani ya Kenya Kwanza, kulikuwa kuna mchezo ulikuwa unasikia wanapenda kuongea kwamba tumeingia tukakuta akaunti haina pesa, tulikuwa na milioni 93. Hilo jambo nafikiri wameanza kuliacha kuliongea juzi. Na unajiuliza swali, kama tumemaliza mwaka mmoja wanakusanya kodi, lakini bado wanasema wamekuta milioni 90 na ngapi? 93. Unaona majumba yanajengwa ya viongozi hawa, unaona mahoteli yanajengwa ya viongozi hawa na kununuliwa, unaona magari yananunuliwa ya viongozi hawa. Unashindwa hawa watu wanatupeleka wapi? Nataka nikwambie hivi nani Lulu, ukitaka kuwa kiongozi mzuri uwe kama mchezaji wa disco. Akiona sasa hapa mziki unakaribia, ngoja nipumzike at least nisionyeshe fashion zangu zote nimalize. Uwe mwepesi wa kujua uzuri wa kitu fulani ni hivi. Waongeze miaka 7, watakuwa wanatafuta njia ya kutuumiza, kuwafanya Wakenya wawe maskini. Lakini kuna kitu mimi ukipenda, lakini kama Wakenya hawajajifunza saizi ndio watajifunzia hapo. Wanapenda ushabiki, wanapenda mkumbo, saizi wanajutia. Unasikia wanasema, ha, mimi ningejua nisinge support serikali hii. Mimi nasema hivi, Wakenya tutakapokwenda referendum, kama jambo hili litafika referendum, kwa sababu mnapenda mkumbo huu, acheni muwe maskini, mtawaliwe na hawa watu, kwa sababu hawa watu nia yao wapate muda mrefu wa kumfanya Mkenya awe maskini ili waweze kutawala.
Ni hawa watu ama ni seneta tu?
Unajua mtu nisikilize, ni hawa watu hawa Na unajua nasema hawa kwa sababu hawa ndio wenye uchu, kwa sababu wameonja utamu, wana uchu na mamlaka.
Lakini serikali imejitokeza ikasema kwamba upande wa UDA wakasema kwamba wao hawataki kuhusishwa kabisa na mswada huu.
Nataka nikwambie Viruru, nataka unisikilize vizuri sana. Wanasema ukimwona mbwa anabweka pale, tafuta mwenye kushika mnyororo ni nani. Nani ameshika mnyororo wa mbwa shingoni pale anatembea na yeye? Usiseme yule mbwa anabweka pale anabweka sana, hapana. Wenye nia na mambo haya ni watu wa Kenya Kwanza, si upinzani, kwa sababu wanataka kukaa kwenye mamlaka muda mrefu. Na mtu yote asikudanganye kwamba mipango hii inafanywa na watu walioko nje. Angalia tangu uhuru, nataka kuambia tangu uhuru Kenya hii ni wale wale wanajirudia. Angalia wale wale ndio wanaojirudia, lakini kwa sababu sisi hatujashtuka tunaona ni sawa. Mimi nasema hivi, miaka 7 na miaka 4 yote ni sawa, lakini Wakenya wakubali miaka 5 hiyo ndio mtu akishindwa aende nyumbani moja kwa moja. Tusikubali aidha kupunguza muda au kuongeza muda. Wanakuja na Kiswahili kwamba wanasema, nimesikia anaitwa nani, Hasani? Hasani anaongea hawajafanya kazi. Hivi unaongea nini nani Lulu? Ili mimi nifanye biashara leo na sina mtaji, naanza kupiga mahesabu, nikipata 5,000 nikiweka mtura sehemu fulani naweza nikatengeneza hela. Huwezi kutengeneza, ukipata 5,000 ndio uende kutafuta biashara. Unapiga mahesabu, nitatengeneza biashara wapi na nitumie kiasi gani ndio nitakapoipata ile fedha ndio niingie kwenye biashara. Sasa huwezi niambia kwamba tukipata miaka 7 ndio utafanya maendeleo na ulikuwa huna plani.
Labda tuulize Edgar, wakili Edgar, inakuwaje kwamba tuna maseneta wawili ambao wote wanaongea lugha tofauti? Mmoja anasema miaka 4 ndio sahihi, mwingine anasema tuongezewe miaka mingine iwe 7.
Kwa maoni yangu ni kwamba sidhani wanaongea lugha tofauti. Nadhani wanaongea lugha ya kisiasa kwa sababu hata hii maneno ya miaka 4 ilikuja baada ya hii mswada ya miaka 7 kuanza kupata kasi na kufuatia maneno ya impeachment ya alikuwa katibu. So kwangu mi naona ni kama ni mchezo labda ya kisiasa. Kwa sababu huu mswada wa miaka 7 ulikuja around mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndio wakati ambapo senator
Ule mbunge wa Faya.
alileta hii mswada around 31st of July.
Au Cherargei.
So kutoka huo muda huwezi niambia kwamba hawa maseneta wengine ambao walisomewa hii mswada mara ya kwanza bungeni hawakuwa wanafahamu kwamba inaenda miaka 7. Na hii mambo ya miaka 4 inaanza kuletwa wakati huu ambapo kuna mzozano mwingine kati yao kama wanasiasa. So ni kama ni vita ya kisiasa inapigwa ama kujaribu kuegemeza opinion ya umma pande moja. Lakini sio necessarily ni kwamba ni kitu ambayo iko na nia mzuri ya Wakenya. Mimi nadhani ni siasa inapigwa kwa hiyo maneno.
So unasema ni mambo ya populism.
Yes.
Anataka kuwa popular ama ajulikane sana kwamba yeye.
Maoni yangu hayo.
Maoni yako. Na Mhesh ambaye ambao huna ofisi, endapo ungekuwa umepata ofisi wewe, labda ungekuwa umesema kwamba tuendelee na mswada huu ama mswada upigwe chini.
Mimi ningesema maoni tofauti. Ningesema tusiendelee na hiyo mswada. Kitu ya kwanza ni mbili saa hii. Kuna hiyo ya miaka 7 ambayo imeletwa na Senate, one of the senator, Na kuna senate mwingine naye ameleta ya miaka 4. Kulingana na mimi na mahali nimetoka na ground wa miaka 4 ndiye anaenda na ground. Kulingana na vile kuko ground ikiulizwa saa hii hata waanzie saa hii. Mimi kusema ukweli, wa miaka 4 ground inasema hivyo. Hiyo imesemwa na senator wa Kiambu, Karungo wa Thang'wa. Hiyo ndio ground. Hii kitu yote
Sio eti miaka 4 mnataka wamalize haraka, manake kidogo.
hatutaki hata wamalize, tunataka waende nyumbani. Wacha tuseme ukweli, kwa sababu ya hatutaki wamalize, kwa sababu huwezi toa mtu ICU umpeleke HDU. So nchi iko ICU sasa inapelekwa HDU. Hakuna kitu wanasema hawa watu, asikudanganye. Ni kitu wanaficha. Number one, kuna hii kesi ilikuwa hapa, hakuna mtu haijui Kenya ya airport ya Adani. Imefunikwa na impeachment ya Gachagua. Sasa wakati watu wanadivert attention inapotea. Saa hii enda kwa TV zote Wanaongea mambo ya miaka 7 kwa sababu already wametusoma akili. Sasa ni kudivert, wanaleta kitu ya aina hiyo ndio msahau mambo ya impeachment, wafanye ile mambo wanafanya. Ya Gachagua ilikuja, Adani ameingia mahali ameingia, nimesikia already ameingia kwa sababu akili yetu ilibebwa na impeachment ya Gachagua. Saa hii akili yetu inabebwa na miaka 7. Kama vile mafuta ya 10,000 milioni bilioni 17 Mombasa ilidivertiwa na nini? Na masaba yote ibomolewe pande hii, so watu wakatolewa akili huko ikaletwa pande hii. Hiyo kitu haijaiongelelewa mpaka saa hii. So ukienda kwa ground saa hii, mimi nikiungua mmoja wao, sitaki hao watu wamalize. Nataka tutengeneze tena. Tunataka hata sisi kuingia huko kwa sababu sisi ndiye tumeokoka. Hii serikali tuongee ukweli.
So hasira yako ni kuingia.
Hapana, mimi sina hasira. Mimi niko tu kama mwananchi wa kawaida. Kwa sababu tumeona mpaka Sunday serikali iko. We umewahi sikia wapi Ruru tangu uzaliwe ati kanisa imeondoa kafa yao kwa serikali? Kwani hii serikali ni ya nini? Wameongea wakasema sisi hatuko pamoja na serikali. For the first time in life makuhani wamepiga kelele kwa sababu wamefinyiliwa. Kanisa ndio inashika watu wengi sana mara moja, na ndio walitumia hiyo platform kuingia. Na saa hii ndio hiyo wanasema itoshe ushuru. Unaona? So ukitozwa ushuru kanisani, hata wewe utaenda kufanya nini? Kwa sababu already kama wewe unatoa sadaka inatozwa ushuru, ni kusema hiyo ni biashara ya serikali na mhubiri. Kwa hivyo ukiangalia ile kitu inafanyiwa kwa serikali saa hii, sio ati Kenya Kwanza hawataki, wanataka. Ni
Lakini wameshaandika barua.
impeachment imekuwa hivyo, imeenda tu polepole, ati hawataki sijui nini, msiguse deputy, imeenda hivyo, ameimpeachiwa saa hii. Unaona hika kitu kanaenda hivi, kanaenda pole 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 pole, utasikia wakisema ni miaka 7. Hawa watu ni kutumiwa, wanatumiwa maseneta na wabunge. I'm telling you the truth.
Lakini Cherargei alisema kwamba yeye hatumii na mtu yoyote. Ni akili zake tu ndo zimemtuma.
Ile kitu next, ile kitu inakuja, watatengeneza parliamentary system yenye watatumiwa wapitishe ya kuchagua president. Watasahau wao watakuwa wakichaguliwa ground. Mwenye anachaguliwa parliamentary hana shida, because kama mimi ni president na nimewakutumia mimi Peter nikiingia huko na mwenzangu na wakili waingie huko na wewe Ruru uingie, hata wewe tuingie pale, sisi ndiye tunachagua president. But mimi mwenyewe narudi kwa ground. Sasa nani ameruhusu? Ni hao watu wanaleta miswada haina njia. Na najua saa hii wanajua. Na mimi nataka niwaambie ukweli, kwa sababu wanatumiwa. Mswada ile ingine italetwa ni ya parliamentary system na ndio wataleta. Wacha tu niseme haraka ndio wasilete, kwa sababu hiyo ndio wamepanga kabisa kuleta. Hakuna kitu baya hii Kenya nimekuja kuona. Ulisikia, unaona mambo saa hii nimekwambia ni mawili. Kuhama Kenya ama kwenda biguni. Kwa sababu hata jela za Kenya huwezi tamani kufungwa, chakula hutapata, kama upati nje jela huwezi pata. So ukienda nje kwa ground, nimetangaza juzi napeleka watu nje, ninakuwa director wa Goshen International. Watu wamejaa mpaka unashindwa utawapeleka wapi. Unashindwa kwani Kenya inahama ama inaenda wapi?
Hata leo KICC wamejaa sana, wanataka kwenda Qatar.
Wamejaa wanaenda Qatar. Na hapo ukienda hapo KICC, okay, mimi sitaki kuongea mambo ya hiyo ya wale wanaenda kwa sababu sitaki kudanganya watu. Hakuna kitu baya, sio ati walikuwa wanaenda. Ni serikali ilitengeneza hiyo kitu ndio kwa sababu public participation iko huko, wakuwe wengi huko. Isemekana walikuwa huko. Hakuna Qatar wanaenda. Hakuna hata moja.
Huoni kwamba wakiwa wengi sasa ndo inatoa taswira mbaya, inaonyesha kwamba kweli kuna uhaba wa kazi?
Iko nimekwambia mimi nimefanya recruitment, watu wakakuja 15,000 karibu nipotee. Mpaka unasikia mtu anakuambia niko na 10 million. But hiyo 10 million inaenda ikipungua, kwa hivyo afadhali niende mimi nikaongeze pesa ingine nje. Kwa sababu biashara iko chini. Ni vile tunajifanya ati hatuumii, hata hao wabunge wanajifanya haumii kama walidanganywa. Na kwa sababu wamedanganywa, tuaguse huyu deputy president aende, tutapeleka mswada bunge ya kuongeza miaka ndio wewe ukakae, hata kama wale watu hata kutaka sana kwa ground, ukuwa umeibaiba ujipange, kwa sababu hapo ndio wamejipanga.
Roba, sijui kama unakubaliana na Mhesha hapa, anasema kwamba kidogo tunatumiwa kudivert attention. Kuna kitu manake ni kitu ambacho hakieleweki.
Uwezekano upo.
Mmoja anasema nne.
Nataka nimwambie ndugu yangu hivi. Unajua mwanasiasa ni mtu yote anakubali mabadiliko. Mwanasiasa anakubali mabadiliko, anayakubali kivipi? Leo wakipitisha mswada wa kusema wanataka Wanataka miaka 7 ili waweze kutufanyia kazi ambayo haipo, hawawezi kutufanyia. Anajua kuna mtu yuko ground amejipanga, atamuondoa. Akishamuondoa ina maana miaka 7 atakuwa yuko kando akisubiria, kwa sababu sisi wananchi ndio hatuna mwelekeo, hatuna dira. Sisi ndio tunaonekana watumwa wa hawa watu. Atarudi ground hiyo miaka 7 akikaa anasemaje, huyu jamaa si mzuri, unaona ameshindwa kufanya hivi, na right kama angekuwa mimi, ningekuwa mimi hilo ningefanya, na wakati akiwa hakuweza kulifanya. Muda huo mwingine unasema kumbe afadhali huyu kuliko yule, unajikuta tena anafanya nini, anarudi. Kitu ninachotaka kusema ni hivi, wanasiasa hawa wote mama yao ni profesa na baba yao ni PhD.
Isipokuwa wangu.
Umenisikia? Kwa sababu wanapofika kule, kuna mwanasiasa mmoja siku moja kuna maswali nilimuuliza. Nikamuuliza, kwa nini vile umeingia usifanye ABCD eneo bunge hili, na sitalitaja kwa sababu nikitaja watamjua. Eneo bunge hili ufanye ABCD. Unajua aliniambiaje? Ukishaingia huko unafuata masharti, unatii. Kwa sababu hawataki kuwachanua watu na hawataki kuonesha kwamba inawezekana kimaendeleo.
So wewe utatoka huko na manifesto yako, nitafanya hivi.
Nitafanya hivi, nitafanya hivi, hiyo ni yako. Lakini ukifika kule unapigishwa break, unaambiwa hakuna kitu kama hicho, unachanua watu, alafu kesho kutwa aingie mwingine iwe na hivi. Ingekuwa wanasiasa ni wa maana, wanatuonea uchungu, wanatuonea ile kodi tunayotafuta tukiteseka. Juzi umeona Mama Lucy watu wanalala 50 kwenye kitanda kimoja, umeona au kuona 50 kwenye kitanda kimoja? Wangetengeneza hii wodi ya Pumwani ambayo ina miaka zaidi ya 40 sasa, haijafanya nini? Haijatengenezwa ili kupunguza msongamano ulioko kule. Kuna mashule yamejengwa yamefika nusu, mbunge aliyeingia hashughuliki nayo.
Anasema nataka kuanza yake.
Umeelewa? Sasa wananchi kwa sababu hawajui nani anafaa kuangazia mambo kama haya, wao wanafata mkumbo. Mfano, ngoja nikutolee mfano mdogo tu. Mpaka leo hii tunavyoongea mimi na wewe, unajua wananchi hawajui huu ni mradi wa serikali kuu, huu ni mradi wa kaunti. Sasa hawa watu hawataki kujionesha kwamba huu mradi ni wa serikali kuu, ni mradi, ili wanapotaka mabadiliko yawepo wambane yule mtu. Hawajui huu mradi nikiweka hapa na kwanza kitu wanatakiwa kwanza wananchi wajue, mradi wote unaofanywa na mbunge ni rais. Mradi unaofanywa na MCA ni governor. Wajue hii miradi ni ya MCA, ni ya governor, si ya serikali kuu. Labda huu mradi unafanywa na mbunge ni mradi wa rais. Kwa hiyo ninambanaje mbunge, ninambanaje MCA? Sasa hapa ukimkuta rais ameingilia kwa mfano MCA, ni MCA labda amemwandikia proposal, mheshimiwa, mimi na shida hii na hii na hii na hii na hii, naomba unipe pesa kadhaa nifanye kitu fulani
Kwa hivyo unahisi tungekuwa tunaangazia masala ya maendeleo kwa hivi
peke yake. Sasa hivi mambo nikuulize, sasa hivi Amerika inafanya uchaguzi, kuna Wakenya wajui kuna uchaguzi Marekani sasa hizi. Tanzania mwaka huu wana uchaguzi wa mashinani. Hakuna Mkenya anajua hiyo. Aya, mwaka kesho wa Tanzania wana uchaguzi, hawajui. Sisi tangu tumalize uchaguzi bado tuko kampeni.
tumekuwa kampeni.
Tunaendelea na kampeni. Na tunafanya kila siku kampeni, hatujasimama. Tunaendelea. Sasa mimi nashindwa, haya tunayoongea sasa hivi tutaongea yapi ikifika wakati wa kampeni? Ina maana bado sisi tuko kwenye mambo ya kampeni mode. Ndio kitu nataka kujaribu kusema hapa. Watu wangepunguza mambo ya kampeni haya, wa focus mambo kwenye mambo ya maendeleo. Kwa sababu tusipofanya maendeleo kuna watoto wetu wanakuja nyuma, na ndio maana unaona Gen Z wakati walikuja walianza kusemaje? Walianza kusemaje? Nyinyi hamwendi kimwelekeo vile tunataka. Wakajaribu kutushtua, lakini tangu watushtue, sikudanganyi, bado watu hawajafunguka macho. Kuanzia rais mpaka mtu aliyoko chini, chief, hawajafunguka bado, wako vile vile, hawajashtuka.
Nadhani Peter, nadhani umemsikia. Mambo ya kampeni tuache kwa hivi sasa.
Nimemsikia but bado nikimuongezea pale, niseme pale mambo ya hiyo miaka 7 Hao watu wanasema waongezwe miaka.
Kwa haraka haraka.
Huwezi chukua gari hapa uende uongezee Voi ukienda Mombasa. Wakati inaanguka ndio nasema nipatie time nirudi Nairobi nitaendesha vizuri mpaka huko. Hakuna kitu kama hiyo. I'm telling you the truth. Hakuna mambo ya miaka 7, hakuna kitu itapita hii Kenya. Kama Amerika watuletee huko kwa ground. Tuone kama itapita. Na isiletwe kama hakuna IEBC. Lazima IEBC ikuje. Wakili sijui kwa nini usemi hivyo, ni kama hapana, hujui hiyo kitu.
Ataisema baada ya muda sio.
Lazima IEBC ikuje ndio tuchukue maoni yetu kupitia polling station yenye tunafanya. So ile kitu sisi tunafanya, Madam Rule, ni moja. Serikali ni yetu.
But saa hii sio yetu. Hata sisi tumetoa kafa yetu kwao kama kanisa, hatuwezi kaa hivyo.
Peter, tutapumzika kidogo mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi huko KICC na pia tutazungumza na wakazi wa Nandi, kwani ndio mswada huo unatoka kwa seneta wao Bwana Samson Cherargei. Tujue maoni yao ni yepi kuhusiana na mswada huo baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.